Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huenda akaweza kushindwa kutekeleza maandamano yake kwa mara nyingine. Maandamano ya hapo awali yaliweza kufanikiwa, ila kuliweza kuwa na kauli nyingi kutokana na maandamano hayo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Na waziri mkuu huyo wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuomba wafuasi wake waweze kujitokeza kwa idadi kubwa ili waweze kupinga serikali ya Kenya Kwanza kutokana na gharama ya juu ya maisha. Ila kauli za hivi punde ni ya kwamba habari hizi zimeweza kusisitiza na kudhihirisha kwamba huenda maandamano ambayo yaliweza kutarajiwa kufanyika katika wiki zijazo huenda yakalazimika kusitishwa. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na waziri mkuu huyo wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliendelea kutangaza ya kwamba demo zake zitakuwa zikifanyika kila wiki Jumatatu pamoja na siku ya Alhamisi kote nchini. Ila asubuhi ya leo ripoti ambazo zimeweza kuripotiwa na ni ripoti za kuaminika tulizo nasi hapa ni ya kwamba mwenyekiti mtendaji wa kitaifa wa chama cha usalama cha bodaboda kote nchini ameweza kutoa onyo kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuwa sekta hiyo ya bodaboda ndiyo sekta ambayo iliweza kuathiriwa na maandamano hayo, na endapo maandamano hayo yataendelea kuendelea katika taifa hili la Kenya, hivyo basi sekta ya bodaboda itaweza kuathiriwa katika taifa hili la Kenya na maandamano hayo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi endapo maandamano haya yataweza kuendelea siku zijazo? Hivyo basi sekta ya usalama wa bodaboda utaweza kuwa umeweza kuathiriwa. Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.